Maharagwe. Nzige hao wamevamia maeneo ya Weiwei, Lomut na eneo bunge la Sigor na hata kuvamia mimea kama njugu na miti ya maembe, huku juhudi za wakaazi kuwafukuza nzige hao zikiambulia patupu.
Wakulima kaunti ya West Pokot wanapambana ili kudhibiti uvamizi wa nzige mashambani mwao. Wadudu hao wamewaletea wakulima hasara, kwani wamevamia mashamba ya mahindi, maharagwe, njugu na hata miti.
Kama kuna tu vile mnaweza tusaidia, inaweza tusaidia pia, sababu inaendelea kukula mimea ya shamba na hiyo ndo tunategemea.
Hata mimea yetu imekula, hata hakuna penye tunania, hakuna vile tutapanda vitu juu imetusumbua sana.
Pokot ya kati na Pokot kaskazini ni maeneo yaliyoathiriwa zaidi na uvamizi wa nzige hao, haswa maeneo ya Weiwei, Lomut na eneo bunge la Sigor. Juhudi za wakulima kuwadhibiti zimeambulia patupu. Serikali ya kaunti ya West Pokot imeingilia kati kudhibiti hali. Waziri wa kilimo pamoja na afisa mkuu wa kilimo kaunti hiyo wameanza kuwafunza wakazi jinsi ya kuwanyunyizia dawa nzige hao katika mashamba yao ya mahindi ili kuokoa mimea iliyosalia. Wakulima walikuwa wanategemea mavuno makubwa, lakini nzige wamepoteza matumaini yao.
Tumejiandaa kama idara, tulipopata hii habari tumeenda tumetafuta dawa ya kutosha ya kuzuia kuendelea kuharibu hayo miti na tena mimea yetu ya wakulima.
Kufundisha wakulima leo jinsi ya kuspray hawa wadudu ili isiende zaidi ama isiharibu mimea zetu.
Belden Waliaula, KTN News.